Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu sehemu ya 4. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri katika chuo cha Technical University of Mombasa. Tunaendelea na mazungumzo yetu na leo tutaangazia vizingiti vinavyosababisha matokeo duni ya wanafunzi. Kuna vizingiti vya aina mbili, ama mara nyingine tuseme ni changamoto za aina mbili. Kizingiti cha kwanza tunasema ni kizingiti ama ni mtihani wa kuzaliwa, ambapo wewe kama mwanafunzi hauna control, ni kitu ambacho umezaliwa nacho. Kwa hivyo ni mpaka uchukue hatua fulani fulani ndio kile kizingiti uweze kukivuka, pengine usikivuke kamili, kwa sababu hichi kizingiti cha kwanza ni majaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, umezaliwa nayo. Kwa hivyo mtoto ambaye ako na hizi challenges ambazo nitazitaja leo ili tuelewe, mtoto namna hii kuna usaidizi fulani anaweza kupata kwa wataalam ili aweze na yeye kuendelea katika safari yake ya elimu, ingawa hatakuwa kama yule mtoto ambaye hana hii changamoto. Kwa hivyo tunaziita hizi ni changamoto za kuzaliwa, na mtu akizaliwa huwa hachagui, huwa umeshazaliwa nazo. Ni kama aina ya ulemavu ambao mtu amezaliwa nao, lakini ni ulemavu ambao unajitokeza wakati wa kusoma. Tunaziita learning disabilities and disorders. Kwa hivyo hizi ni shida ambazo mtoto anapitia, ambaye mtoto yule hana uwezo mkamilifu na hana motisha ya kujisukuma katika masomo. Watoto ambao wako na hizi changamoto za kusoma ama ulemavu wa kusoma, kawaida watoto wale vile walivyoumbwa, maumbile yao, fahamu zao, ama tunasema brain, ule ubongo wao vile ulivyoumbwa huwa uko tofauti na mtoto wa kawaida. Kwa hivyo ule utofauti unafanya yule mtoto kuona kwake na kuelewa kwake na kusikia kwake huwa ni tofauti. Kwa hivyo hii inaleta shida katika safari yake ya kusoma. So kuna aina tofauti nitazitaja mbili tatu ambazo hizi huwa ni mtoto amezaliwa nayo. Kwa hivyo learning disability ya kwanza tunaiita dyslexia. Dyslexia. Huu ni ulemavu ama learning disability ya kusoma. Mtoto namna hii huwa haelewi harufu na maneno. Si mtoto kama mtoto wa kawaida akifunzwa A, B, T ama A, B, C, baada ya muda huwa ameshika. Lakini mtoto ambao ako na dyslexia kawaida huwa ana shida, hashiki letters, sauti na maneno. Kwake huwa ni vigumu sana kuelewa, kushika. Kwake huwa kutambua maneno huwa ni shida. Kuelewa maneno kwake huwa ni shida. Na hata atakapokuwa anaelewa anachukua muda mrefu sana, si kama mtoto yule mwingine wa kawaida. Kwa hivyo mtoto namna hii mara nyingine huwa hatuwaelewi, tunawaita mazuzu, lakini huwa ana shida inaitwa dyslexia. Shida ya pili ama ulemavu wa pili katika kusoma tunaita dyscalculia. Hii ni learning disability haswa inajitokeza katika somo la hisabu ama hisabati. Mtoto namna hii huwa zile namba 1, 2, 3 na kadhalika, huwa kwake haelewi. Hata ukijaribu kumfunza hisabu, wacha wale wakubwa ambao huwa hawataki tu kuelewa hisabu. Huu ni mtoto ambaye anatiwa katika ulimwengu wa kusoma, lakini ukimwonyesha hii ni 1, hii ni 2, hii ni 3, 1 plus 1, haelewi. Na sio kuwa haelewi kwa sababu ni zuzu, ni kuwa ako na disability. Kwa hivyo mtoto namna hii, hata pesa ukimwambia hii ni shilingi 100, haelewi tofauti ya shilingi 100 na shilingi 50. Haelewi tofauti ya shilingi 10 na shilingi 20. Mtoto namna hii hata ile saa kuisoma, hata akiwa mkubwa, huwa ana upungufu, haelewi kitu chochote ambayo kina namba, hashiki mita. Kwa hivyo huwa huu ni ulemavu, haelewi. Ulemavu wake ni kwamba haelewi nambari kabisa. Halafu kuna nyingine tunaita dysgraphia. Huu ni ulemavu wa kusoma ama learning disability ambao inaathiri kuandika. Mtoto huyu kawaida huwa haelewi, hata kushika kalamu kwake huwa ni shida. Kushika kalamu, kuandika, utaona mtoto namna ile kazi yake ni chafu, hawezi, anachanganya harufu kubwa na harufu ndogo, anajisukuma sana, kuandika kwake huwa kunamtatiza. Mtoto namna hii ile spellings haelewi, kila siku cat, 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 lakini haelewi. Huu ni ulemavu. Lakini mara nyingine walimu na wazazi na wale watu ambao wana handle watoto namna hiyo hawaelewi. Jua kuna ulemavu. Kuna ulemavu mwingine ama learning disability tunaita dyspraxia. Hii ni shida ya kuchukua instructions ama tunasema problem with coordination. Kule kusukuma mwili kufanya, mwili utakuwa uko sawa, lakini ule ubongo wake kuchukua ile instruction. Maanake kawaida ukimwambia mtoto ruka, lile neno ruka mpaka alipate katika ubongo, tunaita aliprocess, alafu sasa ndio aruke. Ama ukimwambia kimbia, anachukua ile instruction inaingia kwenye ubongo, halafu anaanza kukimbia. Lakini mtoto ambao ako na udhaifu huu ama disability hii, kawaida ile ubongo wake hauwezi kutoa ile instructions. Inachukua instruction lakini output huwa hakuna coordination kabisa. Kwa hizo mtoto namna hii ukimwambia andika hajakuelewa, umwambia andika, ukimwambia ruka haelewi. So kwa sababu kile anachokipata katika ubongo kukiprocess kutoa hawezi, ana udhaifu huo. Kuna mwingine tunaita dysphasia. Hii ni learning disability ya lugha na communication. Mtoto namna hii huwa kujieleza hawezi. Kawaida yake ana maneno kutoa ima yatakuwa ni mazito ama hawezi kuchanganya sentensi. Hana, tunaziita verbal skills. Verbal skills zake ziko pungufu sana. Kwa hivyo hawa watoto mara nyingi huwa hawaeleweki. Wanapelekwa shule, ima mwalimu hataelewa ama mzazi anaona mtoto namna ile anajitendekeza. Si sana tunasema anajitendekeza, ama mara nyingine tutalaumu walimu, walimu hawamfunzi vizuri, lakini kumbe ule mtoto ako na learning disability. Kuna maradhi mengine ambayo mara nyingi huwa yana kuwa confused kuwa ni learning disabilities, lakini si learning disabilities, lakini yanaathiri mtoto aliyo na maradhi namna hii katika masomo. Kuna hizi si learning disabilities, ni conditions, developmental conditions ambazo watoto wengine wako nazo, na mara nyingine huwa wanakuwa mpaka katika utu uzima wao wanazibeba hizi conditions. Conditions ambazo sana zinapatikana katika jamii ni condition inayoitwa ADHD ama Attention Deficit Hyperactive Disorder.
Mara nyingi watoto ambao wako na condition hii tunasema ni watundu. Ni watoto hawasikii. Mara nyingine tunasema huwa ana upupu, hadiriki, hatulia, azunguka tu, aparaga, akishuka. Lakini maskini yule mtoto ako na shida ya ADHD. Kwa hivyo watoto ambao wako na shida hii hawawezi kutulia, hawezi kukaa still, hawezi kutulia. Halafu hawana umakinifu wa kukaa na kusikiza. Wao wanaruka tu, wakimaliza shughuli hii wanafanya shughuli hii. Hawawezi kukaa hata mahali ambapo kawaida ya mtoto afaa akae atulie asikize, wao hawatulii. Wako na tunasema excessive physical movement. Ima wanazungumza haraka, kila saa, yani wao washughulika tu tangu mchana mpaka jioni, wao wako katika shughuli tu. Wakati ambapo shughuli zinakatika ni wakati ule mtoto amelala. Kwa hivyo hii ni ADHD. Pia inaleta matatizo katika kusoma. Nyingine ambao sahihi inajitokeza sana katika jamii ambapo watu wengi hawaielewi inaitwa autism. Pia hii ni developmental disorder, ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho. Watu namna hii kawaida huwa kusoma kama mtoto mwingine huwa hawako katika kiwango kimoja. Mtoto namna hii hata ukimwita jina lake huwa haelewi jina. Alafu kawaida mtoto namna hii hata kuangalia kwa macho huwa hakuangalii. Mtoto namna hii hata kutabasamu hatabasamu. Alafu mtoto namna hii kama kuna kitu ambacho hakukipenda na wewe hukujua kwamba hichi kitu hakukipenda, tunasema anakuwa anaghadhibika haraka. Ana mpangilio wake wa kimaisha. Ukitoa ule mpangilio basi huwa anaghadhibika. Mpangilio wenyewe waweza kuwa kwa jambo lolote. Mtoto namna hii utamweza kumtambua kwa anapenda mambo yake yafuate mstari fulani. Usipofuata hivyo basi huwa ushamtoa katika line. So wanapenda pia hizi, utamwona anajisukasuka mwili sana, ama anapiga piga kofi kila saa. Kuna hizi tunaziita repetitive movements. So unaona hawa watoto kawaida wakiwa katika safari ya kusoma huwa hawako katika level ile ambao mtoto wa kawaida yuko. So tutaona mara nyingine wazazi hawaelewi, wanawapeleka mashule ya kawaida, na wakienda katika mashule ya kawaida wanazidi kuwa frustrated. Kwa hivyo hii ni kuwajulisha wanajamii, haswa wazazi, kwamba ukiona mtoto wako kuna hizi dalili, kuna special schools hapa hapa Mombasa, kuna special schools nyingi. Kama umeanza kushuku mtoto wako ako na hizi dalili, unaweza kumpeleka pale Chuda Cerebral Palsy, kuna nyingine pale Tom Mboya, akafanyiwa assessment ili umpatilize na mapema. Kunao walimu wamefundishwa kuhandle watoto ambao wako na hizi changamoto na wako na shule zao na utaratibu wao ambao uko tofauti na zile shule za kawaida. Kwa hivyo mtoto ikiwa utampeleka shule ya kawaida na ako na learning disabilities, yule mtoto utamtia katika shida zaidi, unamtatiza maisha yake. Kwa hivyo ukiwa unaona hizi dalili, hizi taasisi za kufanya assessment ziko hapa hapa Mombasa pia ziko, na utaenda mtoto wako atakuwa assessed, alafu utaambiwa huyu ako na hii shida ama ako na shida gani nyingine. Kwa hivyo ziko hizi taasisi, umpeleke mtoto. Kwa hivyo hizi ni shida ama ni changamoto ambazo wanapata watu ambao wamezaliwa na ima na learning disabilities ama tunaziita hizi developmental challenges ambazo watoto huwa wamezaliwa nazo. Lakini sasa kuna vizingiti vingine ambavyo viko katika matangamano yetu katika jamii. Na hizi vizingiti tunasema ni vizingiti ambavyo vinatoka katika mazingara ama ile tunaita nature. Ile ya kwanza ni nature, kuzaliwa. Ngaa ziko njia za kusaidia wale watoto, lakini hataweza kusoma kama ule mtoto mwingine ambao hana changamoto aina hii. Sasa hii changamoto ya pili ambayo ndio pana zaidi, ndio ambayo imeathiri watoto wengi Na ndio mara nyingi inaleta shida katika matokeo na katika kutia hamu ya kusoma, ni matatizo ya mazingara yetu. Kwa hivyo mazingara hii, mada hii nitaiendeleza, pengine haitawezekana kuzungumzia kila kitu kwa audio ya hii ya leo, lakini Mungu akipenda tutaendelea katika audio nyingine. Kitu ambacho nakiona sana ambacho kinaleta shida katika jamii ni masala ya wasiwasi, anxiety, ama watoto wengine wanaingia katika depression ama huzuni, wengine wanaingia katika stress, wengine wanaingia katika tunasema matatizo ambayo yanaletwa ya kiakili. Yani siku hizi tunazungumzia kuhusu mental wellness. Kwa hivyo shida kubwa ya kwanza ambayo inachangiwa na mazingara yetu ni shida ya divorce ama broken homes. Hii inaleta shida kubwa sana katika jamii. Swala la talaka limeenea sana, nyumba nyingi sana zimevunjika. Mtoto ima atakuwa akaa na mama peke yake ama anakaa na baba peke yake. Mara nyingine mtoto huwa anakaa na nyanya peke yake ama anakaa na jamaa wengine. Kwa hivyo hili suala la nyumba kuvunjika linamuathiri sana sana yule mtoto. Ewe mwanajamii, tambua kwamba yule mtoto ambaye wazazi wake wameachana, mtoto yule anapitia mambo mingi sana katika akili yake, mambo ambayo pengine ndio sababu ya yeye kukosa hamu ya kusoma. Kwa hivyo hata kama ndoa imevunjika, tusiweke watoto katika vita vya baba na mama. Manake yule mtoto akiwa pale skuli, mwalimu atakapokuwa darasani anamfundisha, yeye akili yake huwa haiko, anaingia wasiwasi mwingi. Mara nyingine mtoto utaona anajilaumu yeye, haelewi kwa nini wale wazazi wanarushiana maneno. Kwa hivyo hii inaleta wasiwasi ama tunaita anxiety, na mtoto mara nyingine vile hazungumziwi, hawekwi chini akaelezwa, no, vita vya baba na mama ni vya baba na mama. Lakini ukimtia mtoto katikati ya vita, unamfanya yule mtoto awe na huzuni, yule mtoto haelewi kunaendelea nini, unaleta confusion. Halafu anakuwa tunasema overwhelmed, eh? Haelewi achukue msimamo gani, maanake wote ni wazazi wake. Kwa hivyo hii inaleta kitu tunaita unresolved conflicts, eh? Anakuwa na shida nyingi za kiakili, na mtoto namna hii mara nyingi unaweza kumpoteza. Maanake ikiwa wewe baba na mama hamukai chini mkamweleza, hata kama ndoa imevunjika, ikiwa kila saa kuna sumu inarushwa upande huu na upande huu, mtoto huyu atapata mtu mwingine wa nje wa kumliwaza. Ndo hapo inaingia problems za girlfriends na boyfriends, ndo inaingia problems za kuingia katika magrupu na kuanza kuvuta bangi. Yani unamtia ule mtoto katika mitihani mingi. Kwa hivyo hata pale ndoa itakapovunjika, tujaribu kukaa chini na watoto na kuwaelezea kwamba yale ni ya baba na mama na kwamba yasiwaathiri. Hata kama ile athari itakuja, tuwapatie mapenzi watoto. Ngaa wanaonekana wengine ni wakubwa, wako form 2, wako form 3, lakini chukua kutoka kwangu mimi kama mwalimu na kama mwanasaikolojia, inadhuru watoto sana, inatoa hamu, inatoa concentration katika masomo. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa iliyoko katika jamii. Na pale ambapo unalea kama mama, unalea mtoto peke yako kwa sababu baba yuko mbali. Mababa wengine wanapata safari za mbali, wameenda Arabuni kufanya kazi, ama yuko mbali, pengine hakuna talaka, lakini baba yuko mbali na mama yuko mbali, ama mtoto analelewa na mtu mwingine. Fatilizia masomo ya mtoto wako, fatilizia, uende shule uulizie. Na pale hapana baba, tafuta father figure. Ikiwa baba hayuko, amekataa kuchukua kubeba majukumu yake, basi babu asimame kama baba ama mjomba ama ami, kuweko na father figure. Kusipokuwa na father figure kunaleta shida kubwa na madhara yake yanaendelea. Manake hii ni shida inajitokeza sana katika jamii yetu. Shida ya pili ni shida ya ujana, tunaiita adolescent stage. Hapa ningependelea kueleza kwamba mtoto ni mtoto, halafu anafika umri ule wa kubaleghe, tunaita hii transition period. Siku moja ameamka, ameambiwa wewe si mtoto tena, wewe ushakuwa mkubwa. Lakini sasa kuna ile transition, ule mwili umebadilika, akili imebadilika, hisia zimebadilika, kila kitu chake kimebadilika kwa mpigo mmoja. Anaambiwa sasa wewe ushabalehe, ushakuwa mtu mzima, hufai kufanya hivi, hufai kufanya hivi. Kwa hivyo ile transition twafaa tuichukulie kwa mpangilio, mpaka yule mtoto ashikwe mkono, mpaka wewe unahakikisha kama mzazi kwamba mtoto wangu amefahamu kwamba sasa yeye amekuwa mkubwa. Na ni muhimu sana tuzungumze na watoto wetu wazi wazi, manake mtoto akishafika age ya adolescence huwa kuna mambo mingi yanatokea katika akili yake na mambo mingi yanatokea katika mwili wake. Anajihisi amekamilika kimwili, lakini akili yake haijakamilika, hajaweza kujisimamia na kujiamulia maisha yake yatapeleka kivipi. Huwa wanataka sana, tunapoteza watoto hapa. Mtoto namna ile mara nyingi ako na hisia, manake mwili umekamilika, ako na hisia za kimapenzi, manake kila kitu kimetimu, ana hisia za kimapenzi. Kwa hivyo kudanganywa ni haraka sana. Mtoto yule wakati ule huwa ako na crisis, anajihisi kwamba yeye aweza kujilekeza, self direction. Kwa hivyo ikiwa hautamlekeza, mpatie uhuru wake kidogo kidogo. Hiyo ndo point najaribu kukuelezea ewe mwanajamii. Mpatie uhuru wake kidogo kidogo na usikaze sana. Ukikaza sana atafanya vituko chini kwa chini, chini kwa chini. Mpatie uhuru wake kidogo kidogo, kwamba wewe sasa ushakuwa mtu mzima, kwa hivyo ujue kuna hivi na kuna vile. Tusiwachilie mzazi na tusikaze sana kwamba wewe ni lazima unachokora mabegi, unachokora nini pale, basi sasa ndo ana rebel, anafanya yale ambao wewe ajua atakuudhi. Changamoto ya tatu ambayo nataka kumalizia kwa sababu ya muda ni kuhusu simu. Tunawapatia watoto wetu simu. Si mapenzi kumpatia mtoto wa shule simu. Kwa mzazi, ninakuomba, simu ni kuharibu mtoto. Simu si mawasiliano tu ya kuwa nitazungumza na mtu. Simu ni mahali ambapo mtoto atapata internet. Hiyo social, kuna social media addiction. Watoto wa siku hizi wameingilia sana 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 masala ya kutafuta kila aina ya information kutoka kwa social media, information ambayo haiko controlled. Kumbuka mzazi, mtoto wako unamuacha ameketi ndani ya chumba chake na simu. Umemuona ameketi na simu, lakini umemfungulia uwanja mzima wa dunia. Simu ina kila aina ya mitihani, kila aina ya vituko. Mambo machafu kwenye simu yanaonekana ni mambo sawa. Kuna mambo mingi yanatendeka katika simu. Katika mtandao kuna habari za kila aina. Kwa hivyo, ikiwa unataka mtoto wako asome, mzazi, mwanajamii, usimpatie simu. Hujamsaidia, Hata kama mtoto wako hataingia katika mitandao ambao itamletea tabia mbovu, lakini kuna kitu tunaita social media addiction. Kama vile tulivyo na addiction ya mihadharati, kuna social media addiction. Kwa hivyo kumpa mtoto wako simu ndio ni njia ya kumfungulia bahari pana sana ambayo hataweza kuimudu. Unamtia katika ulimwengu wa matamanio. Concentration yake na masomo itakuwa inaenda ikishuka ikishuka mpaka atajitoa kabisa katika masomo. Kuna mambo ya ngono katika mtandao, kuna mambo ya ngono ya homosexuality, kuna lesbianism, kuna mambo ya cults, kuabudu viumbe na vituko vingi sana vilivyoko katika simu. Kwa nini mzazi umfungulie mtoto wako, umtie katika mtihani ambao hataweza kuhimili? Kazana mtoto asome. Simu utampatia akimaliza masomo yake, at least akimaliza form 4 ndio utasema hapa kidogo ashamachua, anaweza kujisimamilia mwenyewe. Kwa hivyo mada hii ni pana. Mwenyezi Mungu akijalia tutaendelea mada hii katika kipande cha 5. Ni mimi, shukran sana kwa kunisikiza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Asanteni.